Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo tumekutana tena katika mada na maudhui zetu mbalimbali, ikiwa ni mwendelezo katika kupeana faida katika mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Mada ya leo inasema ni lipi la kufanya, ni lipi la kufanya ikiwa Idi imekutana na Ijumaa? Ni lipi la kufanya ikiwa Idi imekutana na Ijumaa? Sikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uondoke na faida katika mada adhimu ambayo leo tunakwenda kuizungumza biidhnillahi taala. Katika jambo hili kuna kauli takriban tatu. Kuna kauli takriban ngapi? Tatu. Tutakwenda kwa kauli zote hizo tatu, alafu baada ya hapo tutatoka na kauli yenye nguvu katika hizo tatu, na ni vizuri tukasikiliza kwa makini kwa lengo la kutaka kufahamu na kwa lengo la kujenga na sio kubomoa. Kwa hiyo ni vyema ukafuatilia vizuri na ukasikiliza kwa lengo la kutaka kuelimika, kwa lengo la kutaka kujua na kwa lengo la kutaka kupata faida na wala si kitu kingine. Kauli ya kwanza inasema ikiwa Idi imekutana na siku ya Ijumaa, basi ukiswali Idi umepewa ruksa usiswali Ijumaa na pia usiswali adhuhuri. Kauli ya kwanza hiyo, ikiwa Idi imekutana na siku ya Ijumaa, basi ukishaswali ile Idi, basi umepewa ruksa kwamba usiswali Ijumaa na wala usiswali adhuhuri. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili inasema kwamba ikiwa Idi imeangukia siku ya Ijumaa, basi ni lazima Muislamu aswali Idi na ni lazima Muislamu aswali salatul Jumaa. Na wakatoa ushahidi wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayosema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salatu min yawmil jum'a fas'ahu ila dhikrillahi wa dharul bay', na kuendelea, kwamba enyi ambao mmeamini kukilinganiwa ama mkiitwa kwa ajili ya swala ya Ijumaa, basi mfanye haraka au fanyeni haraka na acheni kuuza, mwende kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kauli hii au aya hii imekuja si kwa kuchagua, yani si kana kwamba imesema kwamba nyinyi ambao mlioamini ikiadhiniwa siku ya Ijumaa labda ikiwa siku hapana. Yani hii iko wazi na imekuja moja kwa moja kwamba ikifika siku ya Ijumaa basi watu ikifika ule muda wa swala, ikiadhiniwa adhana, habari ya kuuza, habari ya kununua pale stop, watu waende haraka wapi? Msikitini, wakamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii aya haikuja kwa kuchagua kwamba labda lakini ikiwa siku ya Idi, hapana. Kwa hiyo kauli unaosema kwamba ukiswali Idi na ni lazima kuswali Ijumaa, wamesimama na kauli hii ambayo kwamba tunaieleza hapa muda si mrefu ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kauli ya ngapi? Kauli ya pili. Kauli ya tatu inasema kwamba ukiswali Ijumaa basi si lazima ukiswali Idi si lazima kuswali Ijumaa. Unaweza ukaenda kuswali adhuhuri kama itakuwa wewe umeswali Idi, lakini kama uko swali Idi basi ni lazima kwako uswali nini? Uswali Ijumaa. Kwa hiyo kauli hii ya tatu inasema kwamba ikiwa mtu ameswali Idi basi si lazima kuswali Ijumaa, anaweza ule muda wa Ijumaa akaswali adhuhuri. Lakini kama atakuwa hajaswali Idi basi Ijumaa kwake ni lazima. Na ushahidi wa kanukuu Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika zama zake, ilitokea siku moja Idi iliangukia katika siku ya Ijumaa, iliangukia katika siku ya Ijumaa. Baada ya hutuba, baada ya swala ikafata hutuba. Mtume akasema, ya ayuha nas inna hadha al-yawma qad ijtamaa lakum fi idani. Mtume anamwambia, alikuwa anahutubia, ya ayuha nas, kwamba enyi watu, inna hadha al-yawm, hakika siku yenu hii ya leo, qad ijtamaa lakum fihi idani, kwamba kwa hakika zimekutana kwenu idi mbili, kwa maana ile idi ya kawaida ya idi ya kawaida na idi ile ya Ijumaa. Kwa hiyo Mtume akawapa ruksa, akamwambia mwenye kuhitaji kusubiri kusali Ijumaa basi na asali, yule ambaye anataka kuondoka basi anaweza akaondoka kwa ajili ya kuswali adhuhuri. Hii maana yake ilikuwaje? Maana yake ni kwamba kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Idi watu walikuwa wanatoka maeneo ya mbalimbali sana, huyu katoka huko, katoka huko, walikuwa wakutana sehemu moja. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka mbali sana. Kwa hiyo Mtume akawapa option sasa kwamba je, anayetaka kuswali Ijumaa basi anaweza akasubiri na akaswali Ijumaa. Yule atakayetaka kuondoka basi ataondoka, ataenda kuswali, ataswali nini? Ataswali adhuhuri. Kwa hiyo hii kauli ya tatu na ya mwisho ndiyo kauli yenye nguvu, ndiyo kauli yenye nguvu. Lakini kama mtu ataswali Idi na kisha akaenda akaswali na Ijumaa itakuwa ni bora zaidi. Narudia tena mara tatu. Mara pili, mtu kama ataswali Idi alafu akaenda akaswali Ijumaa itakuwa kwake ni bora zaidi. Lakini option ipo kwamba mtu anaweza akaswali Idi, baada ya Idi Ijumaa asiswali akaswali adhuhuri. Ruhusa hiyo ameitoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndo kauli yenye nguvu. Narudia, na hiyo ndo kauli yenye nguvu. Yalitokea hayo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtu mmoja tu, huyu lazima yeye Ijumaa aswali. Mtu mmoja tu huyu lazima kwake yeye Ijumaa aswali, hata kama itakuwa imeangukia siku ya Idi, huyu lazima yeye aswali Ijumaa, ambaye ni imamu. Imamu yeye lazima apatikane msikitini, kwa sababu wako baadhi ya watu ambao walikosa swala ya Idi watakuja kuswali Ijumaa. Kwa hiyo lazima yeye pale msikitini awepo. Kwa hiyo tumepeana faida hizi inshallah kwa haraka haraka. Yule ambaye atakayekuwa na maoni, maswali, anaweza akaacha comment yake hapo chini. Usisahau kulike video zetu pamoja na kushare kwa watu wengine idhnillahi taala, ili ujumbe ufike na kwa watu wengine. Baada ya kusema hayo, tukutane katika darasa lingine, tukutane kipindi kijacho katika darasa zetu za adhkar na dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.